Mwako, kwa sababu mimi nimeona na nimepokea mpaka leo nipo namtumikia Mungu. Haleluya. Hapo sasa nimemaliza, naenda kwenye historia. Hapo sasa nilihangaika, mzee wacha nihangaika mpaka nikarudi kwenye ule mwili niliokuwa naonyeshwa umelala pale. Sasa unapoambiwa kwamba ipo roho itakayoenda mbinguni, ipo na mwili utakaobaki hapa, amini kuwa ndio hivyo. Mimi niko upande mwingine ambao naonyeshwa nimelala, najiona mimi mwenyewe. Haleluya. Lakini hatimaye niliporudi kwa yule niliyouona pale, mpaka sasa bado niko mle, lakini najua ipo siku nitatoka tena. Haleluya. Basi sasa nimshukuru Mungu kwa hayo. Kwa kweli Mungu ameitoa mbali, ameitoa mbali kiasi kwamba sina jinsi ya kueleza, ila tu kwa sababu niliona sina cha kumlipa, kwa sababu pesa nilikuwa nazipata niliharibu kwa shetani, lakini kwa Mungu nikasema sasa nitajitoa mwenyewe. Haleluya. Nitamtumikia mpaka mwisho wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Nitamtumikia Mungu mpaka kieleweke. Tena nitamtumikia Mungu ndani ya nchi na mpaka nje ya nchi. Bwana asifiwe sana. Nitahakikisha nimetangaza neno la Mungu mpaka kieleweke. Ukuu wa Mungu mpaka niutangaze, kwa sababu nimemwona Mungu ametenda makuu. Basi ushuhuda wangu naomba ukubariki na naomba uzingatie mwekomea hapo. Sasa niende katika kujitambulisha kama majina nimeshakwambia. Mimi ni mchungaji, niko wilaya ya Misenyi. Utakapotembea kuelekea sehemu za Mtukula au Karagwe, ukifika pale Jaka sasa, hebu ulizia kwa mchungaji Antoni napatikana mahali pale. Haleluya. Uliza tu kanisa la Urejesho linapatikana wapi. Tunaenda kufanya jitihada uweke ubao mkubwa. Ukifika tu tupo barabarani kwenye lami, tunaenda kuweka ubao mkubwa. Uliza kanisa la Urejesho liko wapi. Bwana asifiwe sana. Watakuonyesha kwamba ni pale Mungu anapatikana mahali pale. Usikose kwa kupokea upako na muujiza wako, na Mungu awabariki.
Amen.